Okay, si umpe microphone basi atangaze. Tangazia kila mtu.
Bro,
Uone kama nitakuomba hiyo msamaha.
Muhimu ni ombe msamaha iishe.
Chome
Okay, mom.
ma'am, hivyo ndo memraise.
choma choma.
That's the way.
Mimi nashangaa hizi tabia ametoa wapi? So unasikia mpaka anakunywa pombe na mimi sijui.
Mom,
Na hata ni
So unasikia mpaka
sikunywi. I don't even
bangi.
anavuta bangi na mimi sijui.
drink. I don't even drink.
Mimi ndo nashangaa hizi vitu zimetoka wapi? Huyu ni nani sasa?
I don't, sikiza mom, I don't drink.
Jiangalia ona venye
Mimi nakujua kweli?
Okay, sikunywi.
umekonda.
I don't
Ona venye umekonda.
Ukuli pia?
smoke. I eat though. I eat.
You eat what?
Mi nakula lakini I don't drink, I
Shopping ya
Mimi
don't smoke. Wewe
nakutumianga
sijaraise.
nyamaza, si nyamaza.
30,000 every month unapelekanga wapi?
I'm talking to my mom. Shut.
You know the thing is, inafaa tuombane msamaha yaishe because unajua pia singetaka ifike level ambayo kila mtu
Omba msamaha, nyenyekea tu, omba msamaha, story iishe.
Tokeni hapa. Toeni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
Unaenda wapi mama? Hakuna mahali unaenda.
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe nani unauliza kuishi?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni saa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent, alafu wewe nakupata threesome.
Okay, babe. We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Maina, kando na Maina niko na mamake Maina, na kando na mamake Maina niko na Sandra. Sandra ni yule mwanamke ambaye alitoka Canada na kwa kweli akafikiri maisha ya mahusiano yatakuwa mazuri huko Kenya, kumbe mambo ni yale yale tu bado ukiwa Canada, ukiwa Kenya, ukiwa popote, maisha ya mahusiano ni magumu sana kwa kweli. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kila kitu kiwe sawa ili tuweze kufuatilia tuone vile mambo inakuwa. Na kwa kweli tumetia bidii zaidi kuhakikisha kwa mama hiki tunataka kukuma, lakini siwezi ruhusu ikuume. Niko hapa kwa faida ya kila mtu jamani, singetaka ikuume mama. So nataka tupige story tuone vile itakuwa because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha nimefuata utaratibu. Kwa kweli Maina has shown a very disrespectful character ambayo kwa kweli hata mamake akisikia itakuwa ni vibaya sana kwa kweli, lakini pia tuko hapa tuweze tuone vile tafanya because unajua pia mimi niko hapa tu kuzungumza ukweli.
Mbona useme nimeshow disrespectful character mbele ya mamangu? Wewe ndo unajua ama niende tulikuwa tuna have issues na yeye.
Bro, unajua mimi nimeita mamako ili tuweze kumuelezea angalau.
Sasa niseme kitu kama hiyo mbele ya mamangu.
wewe usinyamaze usikie Maina.
Nisikie nini? Okay.
Maina, you know, you're now showing more disrespectful character ambazo kwa kweli singetamani tuzione.
Kiburi mingi, kiburi mingi.
Mama, mama, is that the way umeraise mtoto wako?
Ala, nimemgusa, nimemwambia atulie kidogo, asiongee hivyo vibaya vibaya kabla hatujapata hadithi vizuri. Nataka kuipata mimi.
Okay, mama. Kwa kweli ningetamani sana nikuambie kila kitu kime happen, lakini wakati mwingine na feel like moyoni nahisi kama ni vigumu sana kuzungumzia. Lakini pia unajua pia sisi ni binadamu, wakati mwingine inafaa tueleze kila kitu ndio iwe vizuri. Lakini pia ningetamani sana mwenye aliyeumwa na nyoka azungumze mwenyewe because unajua pia nikija kuzungumza itakuwa kama ndio hivyo namtetea mtu mmoja, hapana. Kwanza kabisa mama, asante kwa kuja. Nimeshukuru sana mamangu, heshima yako mama.
Karibu karibu.
Kwa kweli so niko hapa na Sandra. Na Sandra kwa kweli unavyomuona si eti ametabasamu. Moyoni ameumwa sana na vitu vingi sana vime happen kwenye maisha yake, na ningetamani sana apate mtu angemuelewa.
Okay.
Yaani mama, nakwambia hivyo angalau uweze kupata picture ambayo namaanisha. Unaelewa?
Ndio.
Hata wewe si mama ungetamani upate mtoto wako anaishi maisha mazuri, moyoni ana amani, si ndio?
Kabisa kabisa. Ameridhika, ako sawa, ningetaka hivyo. Hata ningetaka kujua ni nini sasa.
Sandra, ingekuwa ni vizuri zaidi ueleze ndio angalau ikuwe easier kidogo.
Okay, ma'am, mimi nimekuwa girlfriend ya Maina for quite some time. Ama Maina tumekuwa tukidate for how long?
Wewe siongee kama unataka kuongea wewe nini?
Maina, tafadhali, we here talking in a very polite way, tafadhali.
Wacha nikuelezee ma'am.
Nimeshiba kiasi. Yes.
So, Maina, okay, from me nimekuwa nikiishi Canada so for quite some time.
So mama, nikuulize, hujajua kama mpenzi wa huyu Maina yuko Canada?
Ah, tumeshaiongea. Tumeshaiongea tukapanga mikakati, so yeye namjua.
Lakini ushaikutana naye kwenye live live?
Hatujai kutana, leo ndo namuona. Ndo nashangaa wako na issues zimetokea wapi.
Ay, okay, time tulikuwa tunaongea hiyo time nilikuwa okay, Maina alikuwa amenielezea her mom was struggling. So ndio nikakubaia ile shamba. I sent Maina money na akanionyesha title deed vizuri na nikaambiwa umeshift. So I don't know if that's true by the way.
Yes.
Ni kweli.
Yes, ni ukweli.
Sawa.
So mpaka nyumba iliisha kabisa kila kitu.
Nyumba imeisha, kila kitu iko sawa. Naishi vizuri mimi.
Okay.
So hiyo ilikuwa bidii yangu, haikuwa bidii ya Maina. So Maina tulipatana na yeye akiuza mahindi. Yeah, akikuwa, but mi nilimpenda venye alikuwa. He was very humble. He was. Na alikuwa na adabu. So mi venye nilikuwa natoka Canada, Nilikuwa nimekuja ku surprise Maina 2 weeks from his birthday. Maina nikampata na wanawake wawili kwa kitanda.
Wanawake wawili wakifanya nini? Wanawake wawili wakifanya nini?
Mkikuwa uchi kwa kitanda.
Maina, uko na wanawake wawili.
Sina wanawake wawili mama.
Plus me watatu.
Hakuna kitu kama hiyo, anadanganya. Wewe tulikuwa na wanawake wawili au
Unajua, alafu unajua nilimpata kwa nyumba gani? Yangu yenye nimemnunulia.
Nyumba.
Alikuambia anaishi kwa nyumba yangu yenye nilimnunulia.
Maina, uliniambia uko umepangisha nyumba. Unalipa rent.
mama nalipa rent kwa hiyo nyumba.
Na sasa nyumba unaweza kulipa rent lini?
Unalipa rent kwa nyumba nimekununulia. Hakukwambia nilimnunulia hadi gari. A brand new Audi.
Uko mpaka na gari. Na si aliniambia gari si yake.
Aya. Aya.
Unaona gari yangu anasema alininunulia hiyo.
Aya.
Hiyo nyingine anasema hakuna gari alininunulia. Yeye anasema tu vitu anasema.
Gari nilikununulia, si mimi ndo nilikununulia.
Nyumba umepewa, gari umenunuliwa.
Ulinunua saa ngapi?
Unajisikia venye unaongea?
Ulinunua saa ngapi? Mama, acha nikwambie.
Unajielewa? Mi abu wewe nyamaza Maina nijieleze. So Maina amekuwa na tabia hadi siku hizi anavuta bangi, anakunywa
Hey.
Mimi navuta
pombe.
Hey.
bangi mimi.
Bro, you told us kuwa ulikuwa umekunywa pombe na bangi, that's why ulilala na wanawake.
Mimi nikasema kitu kama hiyo.
Ma'am,
That is, see, that is
Ulianza kukula drugs siku gani?
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa sababu umeanza kukunywa mpaka drugs.
Si to me, hiyo vitu anasema mimi sijui unasema nini. Wewe unasema nini?
Huyo ni mtoto
Mimi
hata sasa unanuka bangi.
wangu kweli?
mama, hakuna kitu.
Mimi Maina mazo unanidisappoint.
Mama, hakuna kitu kama hiyo.
Tunaishi maisha mazuri. Umeniambia umepangisha nyumba. Hiyo gari unakujenga nayo unaniambia si yako umeomba. Kumbe vitu zote umepewa na msichana. Na sasa unapata na wasichana wengine.
Unajua mam,
Hii ni maisha gani mtoto wangu?
Hakuna kitu. Hiyo kitu anasema ni uongo.
I've been struggling.
Unataka tuishi aje wewe? Unataka tuishi aje?
ma'am, please tafadhali, ma'am, tafadhali, ma'am, tafadhali.
Tulie mama.
I know umeumwa moyoni.
Ona vitu unakosa wewe. Ona vitu unafanya wewe.
Sasa hii ni maisha gani unataka tuishi wewe? Na unajua vile tumeng'ang'ana mpaka umeuza mahindi. Alafu sasa unaanza kutafuta watu wengine hata hawafai kwa hii dunia, ati una cheat na cheat na nini?
Mimi sikuwa na cheat. Mimi hawa wasichana mimi hata sijui walikuwa wanafanya nini juu ya kitanda.
Yeah.
Bro, that's being sarcastic by the way. Bro, I want you to be a very straightforward. Unajua kwenye maisha kitu ambacho inaweza kusaidia ni kuwa mkweli. Unaelewa? So unajua ukianza kudanganya vitu kama hivyo unaanza kusema walikuwa wamekaa. Bro,
Hata ajui alikuwa anafanya nini kwa kitanda. Kwa kitanda yako na unajua anafanya nini?
just imagine hawakuwa wamevaa nguo ma'am. Asha kumsema tusi, yani walikuwa anashikana shikana. Yeah?
Tulikuwa tunashikana bro. Tulikuwa tunashikana, mimi nilikuwa nashikana na wasichana.
Yes, of course.
Kwani mlikuwa mnafanya?
Ah.
Mimi I was asleep. I didn't even know that they were there.
See, you are naked.
I told you I was drugged.
So nikuulize, how did you know?
Bro, you are naked.
How did you know basi tumekuja because after nani kufungua mlango kuingia ndani ya nyumba ukashtuka ndo hivyo mnaanza
Ukashtuka.
Ni kwa sababu mimi pia nilikuwa nimeshtuka, nilishangaa wasichana walikuwa wanafanya nini juu ya kitanda yangu.
Hadi huo ulishangaa. Hadi huo msichana alikuwa anamuita babe. Akasema yeye akasema Maina ni
Just imagine.
Simjui.
nini?
Mimi simjui.
Umepewa maisha mazuri kijana. Ni nini nyingine unataka kwa hii dunia?
Do you know, mom, do you know me I'm a nurse?
Mama, mimi sijui hawa wasichana.
Na unajua uzunguni mam, unajua si kwa ubaya but tuna take care of wazee.
Yes.
That is what I'm doing. And you know, hiyo ni kazi ngumu sana.
Yes. Ngumu sana, yes.
Mimi nilikuwa na ndoa abusive. Nikaacha bwana yangu.
I think anajua. Si uliniambia ushaimwelezeaga.
I think you know. I think you know.
Eh, kitu niliambia eh.
Maina still blames me. Ati bado tuko na yeye nikikuwa Marekani nafanya kazi. Surely.
But you were with that guy.
Na namweka na mam namweka wewe nyamaza, na nilikuwa nakuweka maisha mzuri.
Si ulikuwa na huyo jamaa? Si ulikuwa na huyo jamaa?
Ni nini sijakufanyia?
Uko na huyo jamaa?
Nini sijakufanyia Maina?
Uko
Ningetaka tu kusikiza lakini mimi nishachoka tayari. Maina, mimi umenidisappoint vibaya yani. Unataka tuende wapi sasa?
mimi
Tuende wapi na unajua mimi mwenyewe sina pesa?
sikuwa nafanya vitu kama hizo nyana.
Utarudi kuuza mahindi babangu?
Juu nataka kila kitu yangu. Kuanzia A.
Sasa wasichana wako na nini unafuatana nao? Mami, mimi nakujua wewe, mimi wengine siwajui.
Wacha nikwambie kitu.
Wewe ndo unajua mamangu. Umetutafutia mpaka shamba, umetujengea mpaka nyumba. Alafu tuende wapi? Wewe ndo unajua mamangu. Wewe utakaa na mimi, sawa? Tutakaa na wewe.
Hapana.
Ah, usijali mama. Mimi niko na wewe.
Alafu
Niko na wewe.
Mama sikiza.
Ni nini wewe? Kwanza unafaa makofi mingi sana.
Usikize. Sikiza nikwambie.
Wacha nitengeneze nyumba. Ni nini?
Hapana, usikie nikwambie kitu ina happen, sawa? Huo acha kama nataka kuenda ni sawa.
Ma'am, let me ask you a question.
na mimi nataka kila kitu yangu.
Ma'am,
Kuanzia A, nilikupata na nyumba yenye ulikuwa na arrears ya 12,000.
Hiyo lazima useme pia.
Nyumba ya mabati yenye unalipa 800.
Hiyo lazima useme hapa.
Sijui 12,000 ni mwaka ama ni pesa ngapi?
Lazima useme hapa hiyo mbele ya watu. Hiyo lazima useme mbele ya watu.
Lazima niseme ndio ujue pale umetoka.
Wewe pia kuenda huko.
Ni aya.
bro, why can't you be remorseful, bro?
Wewe unasikia venye anaongea?
Siombe msamaha.
Why can't you be remorseful? Because unajua the way
Aya, mwambie pole.
Mama venye anaongea ni vibaya. Mbona anaongea hivyo? Mbona lazima aseme vitu
Wewe una wasichana wengine wawili juu.
Ma'am, can I ask you a question? Are you genuinely from the bottom of your heart and feel like yes, mtoto wako amekosea ama just because of money ndio nataka
sikuwa na wasichana.
Amekosa sana.
una behave hivyo?
Amekosa sana. Amekosa sana. Hatuna kitu, tumesaidiwa. Hata pale tuko saizi. Ile heshima tuko nayo mtaani ni sababu ya huyu. Alafu sasa haribu twende wapi? He, mimi napenda huyu sana sana sana.
Mimi unajua nataka kutafuta mtu mzee mwenye anani respect sasa, sitaki young people.
Mama
Atakuheshimu. Kama ni mtoto wangu ataanza.
Haezi. Ameniletea wanawake wawili kwa nyumba yangu. Nyumba inanuka.
Mimi wanawake wawili. Wewe ulikuwa unajua unafanya nini kwa kitanda?
Si mlikuwa
Bro, you know.
Okay, sikiza bro. Mimi I didn't even know that those ladies were in my bed.
Hauku unajua
The previous night tulikuwa na majama wangu, okay?
wapi?
Mimi naamka na pale kujua kitanda, mkifungua mlango.
Kwani majamaa wamekuwa majini wanabadilika wanakuwa mademu?
Ah, man.
Ati men. Sasa unajua English?
Mimi
Si uko na namba, okay. Nikupe namba au wapigie bro, nikupe namba au wapigie.
Oh.
Haya.
Okay, wapigie waambie, nikupe namba.
Awapigie. Awapigie. Faith tuliongea na yeye.
yeye atatoa hizo namba za wasichana.
Unakumbuka Faith mwenye ulisema ni girlfriend yako? Tuliongea na yeye na akasema mmekuwa mkidate for 2 years sijui for whole what. Akiniringie na madharau yote. Wewe
Mimi nimekuwa nikidate mtu mimi? Sijakuwa nikidate mtu, I've been single all my life.
Bro, you know, there's one thing Maina hujui.
Okay, oh,
Maina, ukweli unasaidia watu wengi sana.
ni sawa. Mimi ndio maana mimi sasa nakwambia
Ukweli umesaidia watu wengi. Because
na uongee ukweli.
ukweli.
bro, nyamaza kwanza niongee. You know you're now disrespecting every person here. Why can't you be silent niongee? What I'm saying is ukweli unasaidia kila mtu bro. The way una behave, the way una behave bro, si vizuri.
Na uongee ukweli.
You know, you are supposed to be a very straightforward person. Tulipokuja kwa nyumba, hata nyumba ilikuwa imefungwa. I think you had another key.
Yeah, I have my key.
Yes, ikabidi tufungue kutoka nyuma. Tukakuja polepole, tukaangalia. Hata we even thought maybe hauko kwa nyumba.
Kukusurprise. Do you know I bought for you a dollar bouquet? Worth 250,000. Do you know that?
Mimi nilikwambia ununue hizo vitu.
Unafaa uombe msamaha.
Aya.
Nilikwambia ununue hizo vitu.
Aya.
Unafaa uombe msamaha baba.
Hebu sikia shaitani.
Baba, unafaa uombe msamaha.
Mama, unajua kuna vitu zingine za kuomba msamaha, okay?
Omba msamaha tu mapema tu. Sasa sisi za kuomba msamaha.
Aya, aya.
Sasa tule msichana ndo kufanya nini?
Maina.
Oh, okay, alikuwa huko penye alikuwa.
Babangu tafadhali.
Mama, unataka kuniambia hakuwa na mwanaume huko?
Yeye hakukuwa na yeye.
Na mbona alikuwa anampigia kila wakati hakuwa
Hakukuwa na hakukuwa na yeye.
Umeona mwanaume?
anashika?
Yuko kazini, yuko kazini.
I used to video call you. I used to video call you.
Umemuona?
Ulikuwa why would you hang up when I video call you?
Ako job.
Job, mam, job usiku.
Wewe weekend ikikupigia weekend, ulikuwa unashika simu?
Usiku job. Si ndio anafanya kila shift.
Weekend ilikuwa I was with my boys.
Hapo ongea ukweli, ulikuwa unashika simu?
Nilikuwa na my boys.
Ati my boys.
Basi babangu, basi basi.
Keti chini bro, tuongee.
Keti chini babangu, keti chini babangu. Keti chini babangu.
Mom, you know, I want you to be very genuine. Na kwa kweli, kusema kweli, mimi mama, singetaka utetee huyu ama utetee yule just because maybe you want something from them ama unafaidika kwa njia moja ama nyingine.
Okay, mimi singetaka kuishi maisha ya umaskini, maisha ya kukosa.
So
Na mama utaanza kuishi saa hii.
Na huyu dadangu, huyu mtoto wangu, msichana wangu.
Utaanza kuishi saa hii.
Usiongeshe mamangu hivyo, sawa?
Msichana wangu.
Tafuta pesa, kijana.
Usiongeshe mamangu hivyo.
Tafuta pesa.
I have money right now.
Nisikizeni basi, nisikizeni mimi kama mzazi wenyu, msichana wangu.
Yes, ma'am.
Mimi nakupenda. Na yeye pia najua nakupenda. Anakuongeleaga sana.
Ananipenda.
Lakini naona una tabia mbaya.
Ananipenda.
Anakupenda, najua anakupenda, lakini ana tabia mbaya.
Wanawake wawili. Wanawake wawili.
Mr. Tolerate hiyo ujinga yako, siwezi.
Sio ni usheitani.
Nilifanya mistake, mama.
Mama, wanawake wawili.
Ama utatoka kwa nyumba yangu pia wewe.
Hiyo si ni usheitani. Sio ni usheitani.
mom, you know,
Wewe tukupeleke kwa
Shetani kabisa.
mom, unajua mom,
father ama tukupeleke kwa nani wewe?
Utampeleka maombi.
sitaki mom nianze kutumia jina ambalo ni mbaya, but sasa inabidi wakati mwingine so that maybe many can understand. Just imagine they were doing what we call threesome. Do you know what?
Mimi sasa sijui hiyo ni nini.
Ndio nakwambia that's what they were doing.
Hiyo ni usheitani mama.
Mwanaume mmoja na wanaume wawili, wanawake wawili kwa kitanda kimoja jamani.
Tunafanya.
Na they were doing something ambaye jamani,
Oh Lord.
Na mwanamke mwingine anakaa kijana hata.
Oh my goodness.
Jamani.
Na huyo ndo ati wamedate na yeye miaka 2.
Wewe kwenda wewe.
Surely.
Mimi hakuna mtu nimedate for hizo miaka 2 yenye wewe unasema.
Ni kuende. Ni kuende.
Mimi nimedate
Ni
Hiyo ni wewe kweli.
mtu mimi?
kuende.
Mami, hakuna mtu nimedate for hizo miaka 2 yenye yeye anasema.
Baba, umeenda kanisa hiyo miaka yote, hiyo ni wewe.
Hakuna hata mimi hujanidate.
Hakuna mtu.
Hata mimi hujanidate.
Si ni wewe ndio ulikuwa nawe peke yake, lakini sio ulikuwa huko, ulikuwa na watu huko.
Tulikuwa tunafanya riaso na watu ulikuwa
Si you are having other men huko penye ulikuwa.
Huku muona na
ulimuona.
Sikumuona ni sawa, lakini mbona ni
wanaume.
Sasa unasikia venye wewe ni mjinga.
video call? Mbona ni ku video call at times?
Wewe ni mwanaume. Huyo aliniona.
And
Hata sijui nakuuliza hata.
kuna vitu zingine zenye mtu anafikiria vitu make sense.
wah, yani kusema kweli mambo inakuwa ngumu kweli.
Kama it doesn't make sense, ananiambia hapa hivi.
Yani mambo imechemuka kabisa.
Kijana, hebu niombe msamaha na unibebe.
Kijana, omba msamaha. Baba, omba msamaha.
Ati nikubeg.
Piga magoti eh.
Omba msamaha baba, mambo yaishe.
Nikubeg.
Eh.
What do you mean nikubeg?
Nataka unibebe.
Kila kitu tuko nayo ni yake.
Ni sawa, lakini mimi siwezi mbeg.
Basi mimi ndamchukua yeye, wewe utoke kwa nyumba yetu, si tuishi.
Mimi ni sawa mama, mimi naweza kubeg wewe.
Eh, yeye atakuwa
Eh.
Mimi naweza kubeg lakini yeye siwezi.
mama yangu. Yeye atakuwa mama yangu. Yeye atakuwa mama yangu na akutoke.
Siwezi.
Tutarudi kwa umaskini. Unataka
Oh.
Bro,
turudi kwa umaskini?
Utajua hujui.
kwanza there's one thing I want us to know. Yule mwanamke mwingine mlikuwa naye alijificha ficha akatoroka ni nani?
Mwanamke mgani?
Huyu mwenye alijificha ficha akatoroka, who is?
Eh, by the way.
Mimi sijui kuna mtu alitoroka kwa hiyo nyumba.
Moja alikuwa
Mlikuwa watatu of course.
na unadanganya.
Kuna mtu alitoroka kwa hiyo nyumba.
Na unanidanganya.
Wewe weke hiyo kitu chini wewe. Can you respect my mother? Weka kitu chini. Unaangalia nini vile unaangalia hivyo? Put that thing down.
As who?
Sikiza bro, weka ambia kijana kae chini.
As who?
Weka chini.
Umemkosea. Umemkosea, ako na hasira.
Okay, mama, mimi najua nimemkosea, najua nimemkosea, lakini
Umemkosea.
Aya, unajua?
venye anaongelesha hivyo si venye anaongelesha.
Kumbe unajua? Unajua?
Naomba tu keti chini tafadhali. Unajua bro, you made a mistake.
I made a mistake. Okay, I made a mistake. Yes, I understand that. I know that I made a mistake, but I don't know those ladies.
You know. Natafuta kitu ya kukugonga saa hii.
Ah, tafadhali hapana.
Hey, nataka ujue sitaki ujinga.
Pia sio vizuri tuanze kurushiana maneno.
Ah, we bana.
Unajua ujue sitaki ujinga. Nataka unipigie magoti.
We kubali, kubali, kubali makosa yako, ombe msamaha.
Okay, sikiza,
Nataka
Tunataka kuishi vizuri.
ndio
Mimi sitaki maisha ya shida, nimekwambia mara 100.
sitaki kusikia.
nasema mam, eh?
Sitaki kusikia. Na by the way,
Muombe msamaha, muombe msamaha.
Mi ni sawa,
leta hiyo simu nilikununulia.
Omba msamaha yaishe,
tutulie.
Leta hiyo iPhone
omba msamaha yaishe.
Okay, why are you shouting?
nilikununulia.
Omba msamaha, omba.
Leta iPhone.
Oh, kuna shout ya nani?
Leta iPhone yangu.
Oh, una shout ya nani?
Leta iPhone yangu.
Why are you shouting? Una shoutia nani?
Nimesema leta
Mpatie simu
Bro, tafadhali.
Tutulie
iPhone
Mpatie hiyo simu,
niongee.
yangu.
Calm
mpatie hiyo simu.
Unataka kunipiga mbele ya
down, calm down, calm down.
Mpatie hiyo simu.
mamangu ama?
Eh, naweza kupiga.
Can you
Calm
Mpatie, mpatie kama
try it?
down, calm down.
Try and do that.
ni hiyo simu.
Unajaribu kuniambia?
Kama ni hiyo simu mpe.
Tafadhali. Get chini.
Oh my goodness.
Mpe hiyo simu baba, mpe hiyo simu tu, mpe hiyo simu mambo yaishe.
Okay. Okay, mom, sikiza kitu iko, eh?
Mpe tu.
Me, I understand that I made a mistake, okay? But I don't know who those ladies were.
You don't know.
Miss
Bro, why can't you be remorseful, bro?
Okay, I'm sorry.
Ayo, sorry.
Is that the way sorry is being said, bro?
Kiburi?
I'm sorry for doing whatever happened.
Sorry for what?
For whatever happened that you think happened.
Whatever. Hivyo ndo mtu anaombanga msamaha.
Sukae chini basi nikwambie I'm sorry.
Hebu keti chini tafadhali.
Omba msamaha vizuri.
Ama unataka nikuombe msamaha au umesimama hivyo? Kwani
Aya.
Bro, I want you to be remorseful na from the bottom of your heart. Unajua bro, haina haja ya kuwa na kiburi kusema kweli. Na wewe mwenyewe unajua kabisa.
mimi sina imagine mimi sina kiburi. Nikianza kuwa na kiburi hapa, hata hii kitu yenye tunafanya hapa itafanyika. Nitatoka hapa na niende. Mimi sina kiburi.
Kubali makosa yako.
Ukiuza mahindi ulikuwa unaongea.
Sai sina kiburi hapa hivi bro.
Ukiuza mahindi ulikuwa
Weka chini nikwambie, tunakwambia tulia hapo, cheki.
enda ukakulishe
Okay, hizo vitu tunasema zote okay, si umpe microphone basi atangaze. Tangazia kila mtu.
Bro,
Tuone kama nitakuomba hiyo msamaha.
kula hiyo mahindi.
Muhimu ni ombe msamaha iishe.
Chome hii.
ma'am, hivyo ndo memraise.
Okay, mom.
Choma choma.
That's the way.
Mimi nashangaa hizi tabia ametoa wapi? Si unasikia mpaka anakunywa pombe na mimi sijui.
Mom, sikunywe.
Na hata bangi.
I don't even drink.
Unasikia mpaka anavuta bangi na mimi sijui.
I don't even drink.
Mimi ndo nashangaa hizi vitu zimetoka wapi? Huyu ni nani sasa?
I don't Sikiza mama, I don't drink.
Jiangalia sasa. Ona venye
Mimi nakujua kweli?
Okay, sikunywi.
umekonda.
I don't
Ona venye umekonda.
Ukuli pia?
smoke. I eat though. I eat.
You eat what?
Mi nakula lakini I don't drink, I
Shopping yenye
Mimi
don't smoke. Wewe
anakutumianga
sija raise.
nyamaza, si nyamaza.
30,000 every month unapelekanga wapi?
I'm talking to my mom. Shut.
You know the thing is, inafaa tuombane msamaha yaishe because unajua pia singetaka ifike level ambayo kila mtu.
Omba msamaha, nyenyekea tu, omba msamaha, story ishe. Twende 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 kwingine tuone vile tuta maintain mali yetu.
Ah, sawa.
So ma'am, you are, yani wewe uko more concerned na mali kuliko chochote, si ndio?
We, unafikiri maisha ya saizi unaweza ishi ile maisha ya we?
Ah, sawa. Ah, okay, sawa, sawa mom.
Omba msamaha yaishi babangu.
I'm sorry for whatever happened, for what I did, for having those ladies kwa kitanda. We were not even doing anything, but I'm sorry.
Bro, wewe the thing you are just concerned unasema sana sana we were not doing anything, it's fine. Anyway, so wewe una mpango gani?
Ai. Sitaki kusikia stori zake mimi.
Sandra, mtu akiomba msamaha nasamehe.
Sitaki. Nipe iPhone yangu kwanza yenye nikubaia.
iPhone yako niliuza.
Anyway, so what we'll do, mimi have a suggestion and a very nice idea. Na ma'am, ningetamani sana, asante kwa kuja na lakini ningetamani niongee nao kwanza nje kidogo tuone vile tutasaidiana because unajua mimi furaha yangu ni kuona vile tutasaidiana because unajua bila hivyo itakuwa noma. So kusema kweli, ma'am, itabidi utu excuse kidogo niweze niongee nao vizuri because unajua pia mimi labda wewe nakuogopa maana uko hapa, kuna vitu ambavyo labda unashinda kuzungumza, tuweze kuona vile tutafanya, si ndio?
Labda.
For now, bye bye till next time.
Sawa sawa.